Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma matana ilayhi nushur. Nimekuja ndugu zangu tena na faida nyingine, baada ya kuona watu wengi sana wanateseka mno, kujikuta kwamba wako katika mitihani licha ya kushughulika hapa na pale, wanapambana, wanatoa pesa gharama kuna huko, wanatumia dawa, wanafanya visomo, wanafanya maombi, lakini shida iko pale pale. Mtu atoboi, umaskini umemnasa, madeni ndo madeni, hata ujambo hapewi, ndoa shida, ndoa hazidumu, mahusiano hayadumu, uchumba haudumu. Akipata leo 50,000 basi inapita miezi hapati hata shilingi nyingine, ile hela ishakwisha kabisa na madeni juu. Yaani msukosuko kwa jumla, msukosuko, mazonge katika maisha. Yote haya ndugu zangu yanasababishwa na vifungo vya mizimu, vifungo vya mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho za mababu na maruhani walikuwa na ni roho za mababu ama maruhani ya walikuwa nao huko nyuma kipindi cha mababu, ni roho zile zilikuwa za mababu zetu. Sasa roho zile zinaendelea kusumbua watu kutokana na kwamba zilikuwa zinapewa matambiko fulani. Sasa waliofanya hivyo washaondoka, wewe uliobaki ufanye kwa na kusumbua na kutesa ili mpaka ukubali uendeleze yale walikuwa wakifanyiwa huko nyuma. Dhahiri eh? Sasa kama ni mizimu ya kichawi, mizimu ya uganga, nataka uwe mganga, mizimu ya kichawi nataka wewe uwe mchawi, mizimu ya wanga ya kuroga na kutafuta warithi ili waendeleze yale walikuwa nao babu zetu na bibi zetu. Sasa wewe hujui, maskini kutana na misukosuko, mitikisiko ya hali hatari kabisa. Kwa mizimu mibaya inakuwa ishushwe na mizimu mizuri inakuwa ipandishwe ili kufanikiwa, ili kusaidia katika masuala yako ya mafanikio, wawe msaada kwako kama mafanikio. Wale wabaya wanatakiwa washushwe, wa kichawi, wa kuroga, wa kuanga, washushwe. Sasa basi leo nakupa dalili za kujitambua wewe una mizimu ama huna mizimu, aidha mizimu mizuri au mizimu mibaya. Sawa, tasema kwa ujumla dalili za mizimu kwa ujumla, dalili kuu za mizimu kwa ujumla, kujitambua wewe una mizimu, una mizimu. Dalili ya kwanza, kuota mifugo, ng'ombe ng'ombe, mbuzi mbuzi. Aidha kuota wewe mwenyewe uko unachunga mbuzi, chunga chunga ng'ombe, au unamwona mtu anachunga ng'ombe. Ndoto hizi ndio zinakutembelea tembelea. Hii ni ishara ya mizimu, lakini mizimu hii ni mizuri. Dalili ya pili, kuota makaburi, makaburi ya zamani. Kila mara unaota makaburi, makaburi ya zamani kabisa ya kale. Dalili ya mizimu hiyo. Dalili ya tatu, kuota nyumba za zamani, nyumba za zamani za misonge, za udongo, za manyasi, au kuota mara kwa mara upo kijijini, unaota upo kijijini na watu wa kijijini, kuna kijiji ambacho hukijui kijiji gani. Dalili ya ngapi hiyo? Ya tatu eh. Dalili ya nne, kuota kuna watu wa zamani, mababu, mababu, mabibi, unazungumza nao ama unawaona. Dalili ya ngapi hiyo? Ya nne. Dalili ya tano, kuota vitu vya kale, vyungu vyungu, kwa mikuki, aidha umeshika ama unaviona, vinyago vinyago, yaani vileweki. Dalili hiyo ya mizimu. Ya ngapi? Ya nne, ya tano hiyo. Ya tano. Dalili ya sita, kuota miti mikubwa. Upo aidha umekaa chini ya mti ama unaona mti mkubwa sana, mti mkubwa, miti mikubwa mikubwa ya porini, afu unaona jiti kubwa, dalili kwamba una mizimu. Dalili nyingine ni kuota mara nyingi unapenda kuota wewe unaona wanyama wanyama wale wa porini, nyati nyati, kuota aidha uko unawinda au umepewa nyama pori, umepata uko umenunua ama umeletewa nyama pori ama unawinda wanyama pori wewe mwenyewe. Hizi ni ishara kwamba wewe una mizimu. Sawa eh?
Nimesema kwa ujumla mizimu, dalili za mizimu mizuri na mibaya nimetaja kwa ujumla zote. Sasa utachambua mwenyewe dalili ipi unaipata, dalili unaipata wewe ama ndoto unapenda kuota wewe ndio itatambulisha wewe una mizimu gani, mizuri ama mibaya. Tumeelewana eh? Ndoto nyingine inaonyesha kwamba wewe una mizimu. Ndoto nyingine kwamba wewe una mizimu ni kuota mara nyingi uko katika mito unavua samaki au uko pembezoni mwa mito, ni ishara kwamba wewe una mizimu. Dalili ya nane, dalili ya nane ni kuota unaona pesa za zamani. Pesa za nini? Za zamani. Unaziona hela za zamani, noti, sarafu za zamani unaziona za zamani hizi hapa mara kwa mara. Hizo ni dalili kwamba wewe una mizimu. Sawa. Dalili ya tisa, kuota wewe unaona unamwona mfalme wa zamani, chifu wa zamani, aidha umekaa naye au wewe mwenyewe unatawazwa kuwa chifu, umekabidhiwa chifu, afu wazee wanakupa heshima, wazee wanakupa heshima. Hii dalili kwamba wewe una mizimu. Sawa. Dalili ya 10 ya mwisho na ya 10 katika dalili kubwa za mtu mwenye mizimu. Sawa jamani, sawa jamani, ni kuota wanyama wafuatao wako ndani kwako, mara kwa mara unawaona au wadudu wafuatao wako ndani kwako. Kuona na fisi, aidha unamwona nyumbani kwako uani, au unamwona kila mara unamwona fisi. Sababu fisi ni mnyama alitumika sana kichawi, kama usafiri wa wachawi, usafiri wa wazee wetu zamani. Fisi ni usafiri, na mpaka leo kuna kabila nimeona kwenye taarifa za habari, vyombo vya habari huko Usukumani huko na maeneo mengine mengine ambao bado wanaona utaalamu huo. Fisi, watu wanamiliki fisi kama usafiri, na kuna nyumba ina fisi, lakini kimiujiza miujiza. Ukienda kiviwe siku moja, lakini usiku unaona fisi wanaingia mitaani. Lakini unaambiwa fisi wanatoka kwenye majumba ya watu, nasemekana majumba ya watu. Kuna maeneo mengi tu ambayo bado wanatumia fisi mpaka leo kama usafiri, lakini kwa siri. Unawaona fisi usiku ndio wanaingia mitaani, lakini kukicha fisi anarudi majumbani kwake, nyumba alikofugwa. Ukiona fisi mara kwa mara, unaona ndoto za fisi, unaona fisi fisi, huo na mizimu, na huo sio mzimu, sio mzuri. Kwa jikague mwenyewe. Fisi na nyama mwingine kumwona naona nyoka. Si nyoka mkubwa mkubwa, nyoka kubwa. So nyoka wa kitoto, nyoka mkubwa afu wala hakudhuru chochote. Ila yuko ndani kwako, unamuona anapita nje, unamuona yuko porini, unamuona sehemu kubwa. Ishara kwamba huo ni mzimu, na ndio mzimu wa ukoo wenu huo. Nyoka kubwa imekaa kwenye pango au kwenye mawe au juu ya mti, ama akaja ndani kwako, lakini hadhuru mtu yoyote. Ukiona wanyama hawa bwana, fisi, joka kubwa, hiyo ni ishara kwamba ni mizimu hiyo. Joka kubwa ni mzimu mkuu wa ukoo wenu huo, mzimu mkuu wa ukoo wenu. Kwa hiyo ndoto hizi kama unaziota mara kwa mara ama ushawahi kuziota, wewe una mizimu.